Pole sana. Pole sana.
Napaza sauti kwa Mama Samia, naomba nisaidie mwanamke mwanao, ni mwanamke mwenzie. Na pia mimi ni mwanao, na pia yule ni mjukuu wake, na pia ni mtoto wa taifa la kesho ambaye anategemewa na serikali, ili aje asimame naye kama mama.
Na mtazamaji wa Haki TV, hapa ni kituo cha polisi Tabata Shule. Hapa tuko nje, Haki TV tupo nje ambapo tumeshindwa kuingia ndani kutokana na mazingira ambayo tumeyapata. Lakini hapa ndipo alipokamatwa mtuhumiwa Daniel Simle kutoka Dodoma ambaye anadaiwa kumbaka binti yake wa kumzaa kwa muda wa miaka 3 toka mwaka 2021 mpaka 2023, ambapo Agosti 1 alitoroka pale kituo cha polisi Mvumi wilaya Chamwino kule jijini Dodoma. Baada ya miezi 6 sasa amekamatwa na sasa yupo kwenye kituo hiki cha polisi. Na Haki TV tulipo muhoji mkuu wa kituo hiki amesema yeye hana la kusema juu ya hilo. Anachosubiri ni mawasiliano kutoka kwenye kituo cha polisi Mvumi kule Dodoma ambako ndiko mtuhumiwa Daniel Simle alitoroka hiyo tarehe 1 ya mwezi Agosti mwaka 2023, na amesema hana maamuzi yoyote na hana lolote la kusema juu ya mashtaka ambayo yanamkabili mtuhumiwa huyo. Haki TV tulivyojaribu kuingia ndani ya kituo cha polisi tumeshindwa kupata ridhaa hiyo, ndio maana tupo huku nje na hapa ndo tunarekodi sauti hii tukiwa huku nje ya kituo.
Umia mtuhumiwa nimemtafuta mimi mwenyewe kwa juhudi zangu, kwa njia ninazoweza mpaka nimeweza kumtia mkononi.
Okay.
Nimeisaidia serikali vitu vingapi?
Okay.
Au nimewapunguzia mangapi? Gharama ngapi walitaka kutumia mpaka wampate? Halafu bado mimi nitumie gharama yangu ya kwenda huko Dodoma. Mimi sina uwezo, naomba serikali inisaidie.
Alianza kunifanyia toka nipo darasa la 3.
Kwa nini ulikuwa husemi kwa muda wote huu?
Alikuwa anasema nikisema ananichinja.
Hapa tunakutana na mama ambaye ana mtoto au binti yake wa miaka 10 ambaye alikuwa anafanyiwa ukatili wa kijinsia au ukatili wa kubakwa na baba yake mzazi kwa muda wa miaka 3 toka mwaka 2021 mpaka mwaka 2023 huko jijini Dodoma, wilaya ya Chamwino huko Mvumi. Mtuhumiwa alikamatwa tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 na alipelekwa kituo cha polisi pale Mvumi, na baadaye baada ya siku 2 alitoroka tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 na alitokomea. Na jeshi la polisi kule Dodoma liliahidi kwamba litaendelea na hatua zote za kumtafuta mtuhumiwa huyo alipo, na mpaka sasa zimekuwa ni siku 186 toka kupotea kwake, lakini hatimaye jana mtuhumiwa huyo amekamatwa hapa jijini Dar es Salaam katika mtaa huu ambao naripoti, na hapa kwenye eneo hili ndilo alilokamatwa jana hapa kwa juhudi za mama mzazi wa mtoto ambaye alikuwa anabakwa, yani aliyekuwa mke wa mtuhumiwa, lakini pia na juhudi za ulinzi shirikishi wa mtaa huu. Mama mzazi wa binti ataenda kuongea ni juhudi gani ambazo amezifanya mpaka kufanikisha kupatikana kwa mtuhumiwa huyu ambaye kwa miezi 6 hajaonekana alipo, lakini amekamatwa kwa mtego wa mama na wala si kwa jeshi la polisi.
Mimi ni mama wa mtoto ambaye alifanyiwa tukio la ubakaji na babake ndani ya miaka 3. Na baada ya hapo mtuhumiwa alikamatwa akapelekwa kituo cha polisi Mvumi pale Dodoma. Alivyokamatwa siku ya kwanza, siku ya pili alitoroka akatokomea pasipojulikana. Polisi walichokifanya pale mimi ni kunikabidhisha tu mtoto, mimi na kuondoka naye. Sikupata msaada wowote wa kupata P3 yoyote kwa sababu mtoto alikuwa ni mgonjwa yule pale, alikuwa hajiwezi kwa lolote. Niliomba P3, nilinyimwa kwa mkuu wa kituo.
Kituo gani?
Mvumi pale Dodoma vijijini. Baada ya hapo hawakutaka kufuatilia lau wajua kuwa yule ni mwanafunzi na alikuwa darasa la 4 na tayari alishasajiliwa Dodoma kule. Wamenipa tu kama mzigo, kama niwapokee mzigo kwa sababu mtuhumiwa kashaondoka. Na kingine hawakutaka kujua mama mimi naishi mazingira yapi na pia yule mtoto anaenda kufikia kwenye mazingira gani. Niliendelea kuwasiliana na mkuu wa kituo. Baada ya siku akawa apokee simu yangu.
Nimekaa kama wiki kadhaa, nimebahatika mtuhumiwa kunitafuta yeye mwenyewe.
Mtuhumiwa alikutafuta lini na alianzaje?
Alinipigia simu, kanisalimia, kasalimiana na vijana, akaomba aongee na watoto. Kwa sababu mimi nilikuwa sina baya, nikaamua kumpa ushirikiano, kwa sababu kama anatafutwa na jeshi la polisi hawampati, nikaona na mimi ni fursa ya kumpata. Tukaendelea kuwasiliana, kawa naongea na watoto, mimi simnyimi yani uhuru wa kuongea na watoto, naomba anaongea na watoto kwa kumsogeza zaidi. Nimeendelea, akaniahidi kwamba anakuja siku kadhaa. Nikasema kwa usalama wangu siwezi kujua anakujaje au anakuja na nani, anakuja kufanya nini. Haya, baada ya hapo mimi nikatoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa ili aweze kunipa ushirikiano kumkamata. Mimi lengo langu kujilegeza pale kwake yeye, ni lengo langu nimtie mkononi, simtuhumiwa. Ehe, mimi sikutaka kumuonyesha ubaya wowote au kumjibu chochote kibaya. Na kweli nimejitahidi kwa nguvu zangu, kwa juhudi zangu kufanya hivyo. Siku ya kwanza tukaweka mtego, hatukufanikiwa kumpata. Sasa jana ndo kanipigia simu asubuhi kuniambia kwamba naingia jioni. Nikamwambia sawa, hamna shida, naomba niongee na watoto. Wakaongea na watoto, baba, sisi utuletee kitu fulani na kitu fulani. Akasema sawa, uwe na uhakika mimi leo jioni ni mgeni wako. Nikamwambia karibu. Nilimwelekeza kwamba ukifika utafikia eneo fulani ambako tunaita kwa Mpemba. Mpemba mwenyewe ni huyu hapa. Aniambia pale, nikamwambia yeye, weka pale, mimi nitakufuata. Akasema sawa. Na ilivyofika saa 11:30 jioni nikampigia simu, umefika wapi? Akaniambia nipo Mbezi Makonde, muda sio mrefu nitaingia. Kwenye saa 1 au saa 2 sio mbaya nitakuwa. Nikamwambia hamna shida, karibu. Alifika hapo kwa Mpemba akanipigia simu.
Saa ngapi?
Hiyo ni saa, tuseme ni saa 3 kasoro. Kaniambia mbona mimi sikuoni? Nikamwambia subiri, kuna vitu naweka sawa, nakuja kukufuata hapo. Wakati huku naendelea kumwandaa mwenyekiti pamoja na vijana wake mwenyekiti. Basi mimi nikaelekezea na kuna binti nikamwelekezea mpaka hapa. Alikaa kuna tairi hapo nyuma hapo. Kakaa na matikiti yake na ndizi zake akinisubiria mimi. Sasa mimi sikufika eneo hili.
Sikufika.
Sikufika eneo hili. Niliishia pale duka la dawa pale, nilikaa, kulikuwa na kimvuli pale. Kwa sababu mimi binti yangu nilimtanguliza sana, namfahamu. Akaniambia mama, ndio ni mwenyewe. Nikamwambia sasa mpigie babako simu. Akampigia babake simu. Nikamwambia nikipiga simu mimi atajua, mimi ninapopokelea simu atajua. Ndio akampigia babake simu, ndo akatokea na huyu hapa.
Ambaye ndo mume wako sasa hivi.
Ndo alikuwa na kijana huyu hapa. Wakatokezea kinjia pale. Pale kulikuwa na bodaboda alipaki pale, amesizi pale. Naona alishampanga kabisa, kikinuka mimi naondoka. Aha. Baadaye wale walitoka vile wakapandishia pale wakashukia hivi. Sasa walishajipanga, mmoja alikuwa hapa, mmoja alikuwa pale, mwingine hapa. Hao waliotoka huko walichofuata wakamfuata, akawa anapandisha mlima anakimbia. Baada ya kuanza kukimbia akamwambia simama. Akawajibu mimi? Ambia ndio, simama wewe hapo. Mimi hapa? Akasema ndio, wewe hapo, tusubiri. Kashika mzigo wake vizuri, kataka kutimua mbio. Akamwambia ukikimbia tutakuitia mwizi. Wewe kubali yaishe. Wafika pale wakamzingira. Alivyoona watu wamejaa, basi ikabidi atulie.
Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya kumkamata walimbeba, walimchukua, waliondoka naye kituo cha polisi ambako ni Tabata shule.
Ulipofika kituo cha polisi walikwambiaje?
Kule mimi nilirudi kwenda kuchukua arabi, walinipigia simu kaniambia arabi inahitajika. Akikaa nusu saa hapa sio wa kwetu. Tutamwachia. Sasa hatuwezi kumweka mtuhumiwa bila kujua hatia yake ni nini. Wakaambia nipo njiani na pikipiki.
Akasema sawa, nikachukua arabi hapo, nikafika pale nikaripoti, wakaangalia arabi yake, wakasema sawa, mbona mtoto hujaja naye? Nikaambia sasa ni usiku na pia mtoto amelala, kesho asubuhi kutakuja, nitakuja naye. Ndo mpaka leo tumeamka pale, tumefika saa 1 kamili tulisha ripoti pale kituoni kama nilivyoahidiwa kwamba ufike mapema, nimefika. Tumesubiria mkuu wa kituo mpaka saa 4 pale, ametukaribisha ofisini kwake, lakini maelezo ya mkuu wa kituo amesema tayari mtuhumiwa kweli umemtia mbaroni, umemleta hapa tunaye. Naomba serikali nisaidie, maana mimi hapa mtoto ninaye bado anaendelea na masomo, uhamisho haukamiliki, mimi mwenyewe sina uwezo. Alafu mtuhumiwa, mkuu wa kituo katujibu kwamba mtuhumiwa atatafutiwa askari pamoja na mtuhumiwa watatumiwa nauli na askari toka Dodoma ndo waondoke na basi. Mimi nitafute nauli ya kwangu ndo nimfate mtuhumiwa. Mimi nauli ya kujitegemea sina, naomba serikali nisaidie.
Pole sana.
Naumia, mtuhumiwa nimemtafuta mimi mwenyewe kwa juhudi zangu, kwa njia ninazoweza mpaka nimeweza kumtia mkononi.
Ni kweli.
Nimeisaidia serikali vitu vingapi?
Ni kweli.
Au nimewapunguzia mangapi? Gharama ngapi walitaka kutumia mpaka wampate? Halafu bado mimi nitumie gharama yangu ya kwenda huko Dodoma. Mimi sina uwezo, naomba serikali nisaidie.
Na mtoto sasa hivi anaendelea.
Mtoto anaendelea vizuri, lakini ndio hivyo bado ana mauzauza.
Pole sana mama.
Naumia sana, naomba serikali niangalie mimi na wanawake wengine ambao hata sija kawafika kama mimi. Napaza sauti kwa Mama Samia, naomba nisaidie. Mwanamke mwanao, mi mwanamke mwenzie. Na pia mimi ni mwanao, na pia yule ni mjukuu wake, na pia ni mtoto wa taifa la kesho ambaye anategemewa na serikali, ili aje asimame naye kama mama.
Unatamani Mama Samia au waziri wa maendeleo na jinsia akusaidie kitu gani hasa kwenye hiyo kesi ya mwanao?
Naomba anisaidie tu lisimamiwa, akamatwe mpaka, yani tulivyomkamata mpaka afungwe, yani asitoke, wasimpe chansi. Yule afai hata kwenye umma. Kama anamfanyia mtoto wake hivyo kumzaa, je, mtoto jirani atamfanya nini? Haipendezi hata kwa Mwenyezi Mungu, awe na hofu ya Mungu. Huyu ni wa kwake ambaye mimi nimezaa naye kabisa, sio wa kusingiziwa wala wa dada yake wala wa mama yake. Huyu ni mtoto wake wa damu yake.
Pole sana. Pole sana. Hakika Mama Samia atakusaidia.
Naomba serikali nisaidie. Hata Mheshimiwa Dorothy Gwajima kama ananisikiliza mimi, naomba nisimamie swala la mtoto wangu apate haki yake. Naye anahitaji kuwa kama watoto wengine, sio kuwa na mapungufu alioachiwa na mtuhumiwa sasa hivi. Na anapambana naye mimi mama mlezi, nina wakati mgumu sana, sina mwongozo, sina mtu wa kunibeba mimi, sina uwezo, sina nguvu.
Haki TV pia imefanya mahojiano na vijana wa ulinzi shirikishi kutoka mtaa huu wa Tembo Vigwaza hapa kata ya Tabata Kimanga, ambao ndio waliomkamata mtuhumiwa na hatimaye kumfikisha kituo cha polisi Tabata Shule. Nao wana haya ya kusema.
Ya, kwa majina naitwa Shabani Abdalla, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Tembo Mgwaza, kata ya Kimanga, na ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mtaa. Ya. Taarifa za mtuhumiwa tulikuwa nazo siku nyingi sana, miezi nahisi kwa upande wangu zaidi ya 6. Taarifa itufikia kama kamanda wa mtaa kwamba huyu ndugu yetu alifanya tukio hilo kubwa la kumgeuza mke mwanae wa kumzaa, na yeye anaishi Dodoma. Taarifa ilifika pale ofisini kwetu, tukaambiwa bwana jamaa alikamatwa Dodoma. Baada ya kukamatwa akatoroka kituoni. Baada ya kutoroka tukaambiwa huyu anahudhuria kwenye mtaa wangu huu. Maana mama yake huyo mke wake aliachana naye ambaye ni mama mzazi wa mtoto anaishi kwenye mtaa huu. Tukaanza kumfuatilia, tukaandaa mitego siku nyingi sana. Ila bahati mbaya hatujafanikiwa.
Sasa ndivyo za mwezi 40 juzi jana tukapata taarifa ya ghafla, tukapigiwa simu na aliyekuwa mzazi mwenzie kwamba jamaa yuko katika mtaa wako, mtaa wangu, kwamba anatakiwa akamatwe. Nilikuwa mbali, nikawasiliana na makamanda wangu, akiwepo ndugu yangu hapa, kamanda mkuu wa zoni yangu na mratibu wangu hapo nyuma. Nikawaza mimi niko mbali, hebu waini eneo tukio ili akamatwe, mimi nakuja, nipo njiani. Vijana wakawahi, nashukuru Mungu kushikana na baadhi ya raia wema na wenyewe wakamkamata jamaa, japo anataka akimbie. Baada ya kuisa na kwa sababu unajua ni mtuhumiwa, akataka akimbie. Kwa hiyo vijana sababu wana mafunzo, wakamkamata kwa usalama tu.
Jina naitwa Jonathan Mwashela, kamanda mkuu wa Tembo Mgwaza, ulinzi shirikishi.
Ilikuwaje mpaka mkafanikiwa kumkamata huyu mtuhumiwa?
Tulipata taarifa kutoka kwa mzazi mwenzake, tukaambiwa mtuhumiwa ameonekana kwenye eneo letu, na sisi kama makamanda kufuatana na mafunzo tuliopewa tukawa tumeweka pelelezi. Tulipokuwa tumeweka pelelezi mida ya saa 3 usiku, tukaja eneo hili, akiwa anatokea huku chini huku kwa Swai, akatukuta tuko maeneo ya hapa, akawa amekaa kwenye hili tairi hapo pembeni. Kwa hiyo akawa anataka kukimbia, akawa anapandisha. Kwa vile nilikuwa na vijana ambao wana nguvu, wana uwezo mkubwa, tukamsimamisha, akagoma kabisa. Naona alikuwa ameandaa hata bodaboda kwamba angeweza kukimbia. Maana wakati tunamkimbiza kuna bodaboda alikuwa amesimama mbele. Kwa bahati nzuri tukawa tumemwahi kabla hajapanda ile bodaboda. Ndio tukawa tumemnasa, kumkamata, tukawa tumempeleka Tabata pale kituo cha polisi. Ndio.
Kwa majina naitwa Nixon Katalaya, ni mratibu wa ulinzi wa mtaa Tembo Mgwaza. Tunachoshukuru ni kwamba zoezi la kumkamata mtuhumiwa ambaye alikuwa anatafutwa kwa muda mrefu tumelifanikisha kwa kiasi kikubwa, na ndio maana leo yuko mbaloni na tumemfikisha kituoni Tabata tukamkabidhi pale. Zoezi zima alikuwa gumu kama wenzangu walivyotangulia kueleza, mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi ya mtaa pamoja na makamanda ambao walikuwepo, tulishirikiana vizuri, kwa sababu mimi kwenye idara yangu kama mratibu ni kupokea taarifa kutoka iza kwa mwenyekiti au mwananchi yoyote yule kwa namba ambazo tumewapa wananchi, tushirikiana nao. Lakini tunazidi kuwashukuru pia wananchi ambao walitusaidia, walikuwepo. Kwa hiyo inapotokea matatizo kama haya wanajitokeza tu wananchi ambao wanaona ngoja tuambatane na makamanda wa mtaa tushirikiane nao. Na kweli mtuhumiwa alitusumbua, na kitu cha ajabu sana yule mtuhumiwa ni kama ana ushirikina fulani hivi.
Ni nini mlichokiona hadi unasema ni mshirikina?
Alikuwa na madawa na ilizi kiunoni sijui nini, yani mambo kama hayo. Kwa hiyo alikuwa anasumbua kiukweli.
Na mtazamaji wa Haki TV, kufikia hapo sina la ziada. Hapa ni mama wa mtoto ambaye amefanyiwa ukatili huo wa kubakwa na babake mzazi kwa muda wa miaka 3. Lakini nyuma yangu hapa ni wanaume watatu ambao ni ulinzi shirikishi ambao wamefanikisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo aliyetoroka tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 akiwa mahabusu polisi kule Dodoma Mvumi, wilaya ya Chamwino.